Karibu sana Wemu Online TV, dada Herieth Ungele.
Ndivyo.
Kabla ya chochote kile, hebu mpe mtazamaji wa Wemu Online TV namba yako ya simu.
Okay. Namba yangu ya simu ni 0714 33 36 73. Utakuwa umenipata.
Umewahi kuimbia Betheli ya Kiwalani. Hebu tupe akapela ya wimbo Yupo Mungu. Yupo Mungu.
Okay, sawa. Yupo, yupo Mungu, yupo, yupo Mungu, yeye anayeweza, yupo Mungu. Tan, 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 tan. Yeye aokoaye, yupo Mungu. Tan, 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 tan.
Kuna ubaya gani wa mshirika kumwita mchungaji wake dadi?
Kusema kweli mimi hapo sioni tatizo. Sielewi ni ushamba ambao unaweza ukafanya uonekane ubaya upo kati, sijui, au kwa sababu ya lugha yetu ya Kiswahili ambayo, yani ninaposema ushamba sio tusi, ni kutokana na ile hali ambayo imekuwa common, na maana ile lugha labda ya English. Kwa sababu ukienda Kenya, Uganda, wapi, nchi tu za Afrika, kwa wenzetu ambao wanatumia Kiingereza, English sana, dadi si ni baba. Sasa kuna shida gani ukimwita pasta wako ukamwita dadi? Hakuna ubaya, au ni kwa sababu anaona ukisema baba ndio iko na nguvu kuliko dadi?
Yaani wewe umeolewa, mume wako ni mchungaji. Waumini kila wakifika wanamwita mume wako dadi, na ndio mchungaji.
Dadi.
Sasa ni kama wanamtia kwenye majaribu ile kumuita dadi, wamwite tu baba, wasiite dadi. We mama ndio utaita dadi mke wake,
Hapana. Hapana, hapana, hapana. Ndugu mtangazaji na ndugu wote mnaonisikia au na kunitazama, hakuna ubaya pasta au mchungaji wetu au mume wangu kama ni mchungaji akaitwa dadi, kwa sababu yeye ni baba.
wanao na kukutazama
Hiyo tu ni lugha ya Kiingereza ambayo imetumika. Mimi kama mke nitamwita mume wangu, mpenzi wangu, sweetheart, honey, lazizi, furaha ya moyo wangu, unayenifanya kutamba ndani ya mji, ndani ya jiji. Kuko na majina mazuri ya kumwita mume. Unaweza kumuita mume wako, sio mpaka umuite dadi tu. Dadi yeye ni baba, baba wa wengi. Unajua mchungaji ni baba wa wengi. Kwa hiyo mimi sioni ubaya kwamba washirika au waumini wakamwita pasta kwa dadi. Sioni kuna shida yoyote.
watamtia majaribuni.
Jaribu lipi? Na wakimwita mpenzi, je?
Mama mchungaji utazimia.
Si utazimia, unaweza ukafa kabla wakati ukadondoka hapo, na utachukia washirika wote. Wewe hujaitwa. Yaani hapo mama mchungaji unakuwa hujaitwa. Mchungaji, yani we kama Mungu amekupa neema umeolewa na mchungaji, jua kabisa kwamba huyo ni baba wa wengi. Huyo ni baba wa wengi, ni baba wa watoto wangu ambaye nimezaa naye, lakini pia ni baba wa watoto wetu wa kiroho. Mungu ametupa kuzaa matunda, kuzaa wale watoto wa kiroho, waumini wote ni babao yule, ni baba wa kiroho mchungaji. Kwa hiyo si mbaya kumuita dadi, ni vile tu wenzetu ametumia Kiingereza na mtu anaona tofauti kwa sababu imetumika lugha ya Kiingereza, lakini dadi ni baba.
Mbali zaidi sasa, hata washirika wanasema basi kama ndio hivyo na si msituite watoto wa kiroho.
Sasa unaona sasa madhara, unaona madhara. Biblia inasema hivi kwamba chachu kidogo huharibu donge zima. Mama wachungaji tunatakiwa kuwa na hekima, na Mungu atusaidie tuwe na hekima, tulifahamu neno la Mungu kwa usahihi. Ukilifahamu neno la Mungu kwa usahihi, utajua nini iliyo mapenzi ya Mungu kwako mwenyewe, kwa ajili ya kwa mume wako, kwa ajili ya huduma na wito na kusudi ambalo Mungu amewaitia. Hutamind vitu vingine vya kijingajinga kama hivi. Sasa unaona sasa watoto wale ambao umewazaa, ambao inabidi wao muongoze, lakini ndio unawabomoa. Na umeitwa kujenga, hujaitwa kubomoa. Kama mama umeitwa kujenga, usaidiane na mume wako. Mume wako. Mimi sikiliza nikwambie ndugu mtangazaji na wote mnaonitazama. Namshukuru sana Pastor Geoffrey Kobelo, mchungaji wangu, na Pastor Sarah Kobelo. Kwa sababu gani? Wanatufundisha kuliishi kusudi. Anapotufundisha kuliishi kusudi kwamba kila mwanadamu ameitwa chini ya jua aliishi kusudi. Kusudi ni nini? Hatujaitwa tuishi tu maisha hapa afu tuishie hapa. Yesu akasema hivi kwamba enendeni mkiukomboa wakati. Ukiishi bila kujua kusudi la Mungu kwa maisha yako, wewe unakuwa unapoteza wakati. Mungu ametuita tumtumikie. Anasema zaeni matunda yapasayo toba na matunda yapate kukaa. Tumeitwa kwenye utumishi. Lazima kama mwana wa Mungu ujue kusudi la Mungu ni nini kwa maisha yako.
Mungu amekuitia kusudi gani? Je, wewe ni mwinjilisti, wewe ni mchungaji, wewe ni mwimbaji, wewe ni nabii, wewe ni mtume? Ishi kwa kile ambacho Mungu amekuweka nacho hapa duniani, amekuacha nacho kuwa huru. Mchungaji wangu Geoffrey Kobelo anafundisha kuomba Mungu anipe mume wa kusudi, rafiki wa kusudi, alafu nani hata sponsor. Watoto wetu wakiwa mashuleni tunatakiwa kuombea Mungu awape masponsa wa kusudi. Biblia inasema kwanza iko njia ionekanayo njema machoni pa mtu, lakini mwishowe ni mauti. Unaona? Yuko rafiki ambaye sio mbaya anavyofundisha Pastor, lakini sio kusudi. Unaona? Una rafiki mimi hapa ambaye niko nje ya lile kusudi ambalo wewe umeitwa nalo. Mimi nitaanza kukuvuta huku, yamkini tunatakiwa twende ibadani, mimi nitaanza kuambia twende beach. Unaona? Tuko hapa Dar es Salaam, bahari imetuzunguka. Twende beach. Kwenda beach sio dhambi. Huu ni muda wa kwenda ibadani. Amen. Wewe unajiangalia kusudi, mimi siko kwenye hilo kusudi. Ni rafiki lakini sio rafiki wa kusudi. Umenielewa? Ehe. Anasema hivi kwamba hata mume, omba Mungu akupe mume wa kusudi. Mungu akikupa mume wa kusudi, utaambatana naye kwenye kila kitu, kwenye utumishi ambao Mungu amekuiteni nao. Mtashikamana hivi, yani mtakuwa two in one. Kwa sababu gani? Wote mmeitwa kwa kusudi. Watoto wetu mashuleni tunatakiwa tuwaombee, hata kama Mungu anawainulia masponsa, awainulie masponsa wa kusudi.
Ambao ni sahihi, mtu sahihi.
Wako watu ambao ni ninaposema masponsa, yes, mtu sahihi kwa wakati sahihi, kwa sababu wako watu ambao wamejiinua sasa hivi wanajifanya kwamba ni masponsa, au anajionyesha leo kwamba ni mtu sahihi kwa mtoto wangu, amsaidia nini nini, kumbe amekusudia kumwangamiza. Kwa hiyo lazima tuombe kwa Mungu akupe mume sahihi, mume wa kusudi ambaye mume sahihi, akupe rafiki wa kusudi. Sahi yetu itakuwa moja, unaona? Kama ndio itakuwa ndio, kama sio itakuwa sio. Huu ni wakati wa kuomba, ni wakati wa kuomba. Huu ni wakati kwa ajili ya Mungu. Huu ni wa kusudi na sio wa kusudi. Hapo hatutafika. Kwa sababu gani? Hamtafika kule ambako mnatakiwa kufika. Kwa sababu hapo Biblia inasema watu wawili hawezi enda njia moja isipokuwa wamepatana. Hiyo neno la Mungu linasema. Wewe una kusudi, mwenzako hana kusudi, alafu umeambatana naye kimaisha, atakuleti down. Kama umeomba Mungu na ndoa yenu mmeianza pamoja na Mungu, Mungu amewaunganisha wote watu wenye kusudi. Hakuna hivyo vitu vingine vya kwanza kuingia eti sijui mume wangu akiitwa baba na washirika mimi na mind, akiitwa daddy na mind anaanza kusema sijui atamtaka.
Dadi, akiitwa dadi.
Hapana, tumeitwa, wewe ni kiongozi na Mungu amekuamini, ndio maana amekuita wale watu wasaidie. Mungu amekuamini, mbingu zimekuamini. Sasa kama mbingu zimekuamini, wewe unashindwa kujiaminisha, si unakuwa bogus. Sorry, na Mungu atusaidie.
Nashukuru sana. Basi umwache mtazamaji na kapela ya wimbo wako.
Baba. Neno lake wokovu, neno lake uzima, neno lake amani, neno lake chakula, neno lake wokovu, neno lake uzima, neno lake amani, neno lake chakula. Maana neno la Mungu ni taa na mwangaza kwa waaminio. Fahari ya mtu wa Mungu ni kujawa neno ndani. Soma neno la Mungu asubuhi, mchana hata usiku. Soma neno la Mungu na uombe mpendwa, usichoke. Neno, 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 neno ni uzima.
Asante. Mawasiliano na Facebook
0714 33 36 73. 0714 33 36 73.
0714 33 36 73.
Amen.
Facebook
Ndio hiyo tu, Herieth
HERIETH UNGELE.
kabisa.